Fanya mambo yake mida hii hapa ya saa 4 na dakika 43. Tunasema ndo mwanzo tunafungulia show, ama kama ndo mwanzo unafungulia runinga yako, basi ujue hii ni Club Sato na mimi ni MC RIDH-ONE aka yule boy wa media, si ndio? Tunasema kwamba tuliko na trending issues kibao, aha, na ni kuhusiana na wasanii ambao wanajaribu tu kutoa hisia zao kupitia mtandao wa Instagram. Na moja kwa moja tutaanza na story ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari, ni kuhusiana na OTB, anazungumzia Otile Brown. Otile Brown bwana amedai kuwa wasanii wa WCB, akimaanisha Zuchu na Mbosso, wametumia melody ya wimbo wake Baby Love, Baby Love, aha, katika wimbo wao For Your Love. Yani kuna melody fulani pale ambayo Otile Brown aliweza kutumia kwenye nyimbo yake ya Baby Love, na ni kama anawashuku ama anadai kuwa Zuchu na Mbosso kwenye ngoma yao ya For Your Love wametumia hiyo melody. Kwenye taarifa aliyoweka wazi kupitia mitandao ya kijamii hususan kule kwenye Instagram, amesema wasanii hao wana bahati kwa sababu hana mpango wa kulifuatilia swala hilo, si ndio? Hiyo ni moja kati ya stori ya kwanza kuhusiana na msanii huyu Otile Brown. Lakini pia msanii Nay wa Mitego kupitia mtandao wake wa Instagram kwenye Insta Stories ameweza kuandika kuwa Kusa ni msanii mzuri sana, mimi huwa namsikiliza kwa sana, ila watu wanashindwa kumzingatia zaidi cause anaonekana ni kakingasti fulani hivi, so ni kama hayupo serious na mziki wake, alafu mahusiano yake yana promo kubwa kuliko mziki wake, yani ana promo kubwa zaidi. So nadhani anatakiwa kuchagua moja kwa sasa cause ana nafasi ya kufanya vizuri kwenye mziki. Haya, huyo ni Nay wa Mitego, True Boy, ambaye bila shaka na pia na trend. Kuna wimbo wake wa Baba ambao alijaribu kukosoa serikali ile ya Tanzania kupitia mziki wa rap, right? Ni Nay wa Mitego. Lakini fasta fasta pia kuna story kuhusiana na Muna Love ambaye ameweza kuwapa onyo wale wote ambao wanaenda kufanya surgery lakini wanatumia jina lake. Ni story ndefu ambayo Muna Love ameweza kushare. Lakini pia kuna msanii huyo ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Tanasha Donna, kumbuka bwana, ni moja kati ya mastaa hapa nchini Kenya, nazungumzia pande zile za Nairobi. Kumbuka pia Tanasha aliweza kudate na Mondi na wako na mtoto anafahamika kama Nasibu, right? So anasema kwamba mwanamuziki kutoka nchini Kenya 254 Tanasha ameingia kwenye tuhuma za kudaiwa, right? Aha, wanasema kwamba socialite Risper Faith anadai kuwa Tanasha Donna alitafuta kwa ajili ya kufanya upasuaji wa kutengeneza muonekano wake, na Risper aliweza kumuunganisha Tanasha na moja ya kliniki inayofanya masuala ya upasuaji, lakini baadaye ilifahamika kwamba Tanasha alikwepa bila kulipa. Haya, hiyo ni kulingana na mwandishi ambaye ameweza kuandika ama mdakuzi ambaye ameweza kuandika hizi vitu. Ni story ndefu sana. Pia kuna story kuhusiana na msanii Nay wa Mitego again, ambapo amesema kwamba Tanzania ndio nchi pekee yenye mastaa wengi na wenye nguvu kubwa, lakini likija swala la kuisemea jamii linatokea tatizo. Asilimia 99 wanashindwa kusimama na wananchi. Ni ile tu hali ya kutaka kusema kwamba wasanii wa Bongo ni waoga, yani wanashindwa kufunguka kuhusiana na situation venye ziko. Ni story nyingi ambazo zimeweza kutrend hii wiki, lakini pia kuna story kuhusiana na msanii wa hapa nyumbani Tanasha, namzungumzia Dasa ambaye aliweza kutokea kwenye album, right? Aliweza kutokea kwenye album ya Khaligraph Jones, mmoja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Yeah, hapo tunasema kwamba nyota ya Dasa inazidi kung'aa. Story nyingine, story ni nyingi sana. Kuna story pia kuhusiana na tumetaja ya Nay wa Mitego akijaribu kumpatia kisomo Kusa, ndio? Hizo ni moja kati ya trending stories ambazo zimeweza kuhappen hii wiki, lakini ni matukio tu kama kawa na ombea ombea fulani hivi. Aha, nimekuambia kwamba namba yetu hapo kwenye screen, utatupata kupitia WhatsApp ama kupitia SMS. Tuma jumbe yako, niambie kitu gani unapenda kukisikiliza, ama niambie unatazama show kiwa pande zipi. Naona message zimeanza kuingia ingia pande hizi, lakini sitazisoma kwa sasa.
Acha nipatie DJ pia dakika 2 aweze kutubwagia jigoma fulani hivi amazing. Lakini pia kumbuka, tukirudi nitakuwa namleta Kalabash Kibuyu tuweze kupiga naye story, si ndio? Alafu pia nimekuambia kwamba tuko na Gold Melody, Gold Made I mean, ambaye yupo studioni kwa sasa na utaweza kumwona na utaweza kupiga naye story atuambie mengi kuhusiana na safari yake ya muziki.